Kwenye mechi zao zilitokea, yes, lakini kwa Stellenbosch leo mambo yalikuwa tofauti. Simba wamenufaika na VAR, Stellenbosch wamenufaika na VAR. Yani kama ilikuwa mstari kati, yani ilikuwa perfect kwenye maamuzi ya VAR. Ni teknolojia ambayo imekwenda kusaidia kuona fairness ikipatikana, na Simba kupitia fairness hiyo imepelekea kutinga katika hatua ya fainali.
Nataka tuende kwenye kutazama kitakachotokea kwa matarajio ya wapinzani ambao wawili wako uwanjani muda huu. Tayari Constantine ashaungua goli 4 kwenye mechi ya kwanza, lakini RS Berkane anaonekana ndio mtawala haya mashindano kwenye hii miaka karibuni. Kwa Fadlu kuipeleka Simba fainali, unaiona kuna riski kubwa ya Simba kumzuia Fadlu baada ya mashindano msimu huu? Kwa maana mafanikio haya nimeshuhudia Sven Vandenbroeck akiondoka, Gomez aliondoka, unaiona future ya Fadlu na Simba inaenda parefu sana?
Sasa hiyo inategemea na vipengele vya mkataba vya Fadlu na Simba, lakini Fadlu ni kocha mzuri tangu wanamchukua kutoka Raja Casablanca. Niliwahi kuzungumza pia, niliwahi kusema huyu ndiyo kocha ambaye yule Joseph Zinnbauer, coach wa Raja Casablanca kwa wakati ule, ndo alikuwa akimtumia kwenye project zote za mazoezi. Yaani Fadlu alikuwa ana sifa ya kuorganize mazoezi, kusimamia mazoezi, wachezaji wanatekeleza vizuri. Yaani unajua sometimes mimi nikawa mwalimu, wewe ni assistant wangu. Lakini art, sanaa ya kuexpress maneno yangu wachezaji wayafanyie kazi, kwangu mimi ni ngumu, ila wewe una hiyo sanaa. Mimi na ujuzi, wewe una hiyo sanaa. Kwa hiyo mimi nitakupa ujuzi wangu, wewe unachukua ile sanaa yako unaenda kuiweka katika uwanja wa mazoezi, alafu wachezaji wana click kufanya hivyo. That's why Zinnbauer Joseph alifanya naye kazi Fadlu akiwa kwenye kikosi cha Orlando kama assistant coach. Alikuwa Zinnbauer, alikuwa Mandla Ncikazi pamoja na Fadlu Davids. Lakini pia kuna kipindi nyuma yake alifanya na Rulani Mokwena. Sio? Kocha ambaye alimchukua Zinnbauer alikuwa ni Fadlu Davids wakati yuko Moscow, Urusi. Unajua Zinnbauer alienda Urusi, eh? Kwa hiyo akamchukua Fadlu akaenda naye kule, lakini muda mfupi sababu timu ilikuwa matokeo yake sio mazuri, hivyo akatimuliwa. Kwa hiyo baada ya kutimuliwa Fadlu akarudi South Africa na Zinnbauer akapata timu kwa maana Raja Casablanca. Wakati yuko Raja, Zinnbauer akamwambia no, Fadlu njoo tena, akampeleka kule kwa sababu alishaona tayari hii ni cream, kuna kitu huyu yuko nacho ambacho anahitaji kukitumia, akaenda naye Raja Casablanca. Kwa hiyo wakati yuko Raja Casablanca as assistant coach, Simba waliona kabisa kwamba Fadlu Davids anaweza kukidhi kwenye timu yao. Kwa hiyo alivyopelekewa ofa, of course asingeweza kukataa ofa ya kwenda kuwa head coach, anaenda ku establish kitu kingine. Of course alishawahi kuwa head coach kwenye kikosi cha Maritzburg United, lakini ilikuwa hajakuwa kama wakati huu. Kwa hiyo ametoka Raja Casablanca akaenda kujiunga na kikosi cha Simba. Finally tunamuona huyu amefikia hapa kwa maana katika finali ya Confederation Cup, sehemu ambayo ilikuwa ndoto kwa klabu hii ya Simba, na kimsingi ni klabu ya tatu kutoka Afrika Mashariki na Kati kucheza finali ya michuano hii ya Kombe la Shirikisho Afrika tangu ilipoanza mwaka 2004. Kwa hiyo ni ndoto ambayo walishaanza El Merreikh mwaka 2007, 2008, baadaye akaja Young Africans 2022, 23, Simba Sports naye ameenda kuweka alama yake pale. Kwa hiyo mafanikio haya ni mazuri, but Fadlu Davids mwaka 2021-22 alicheza fainali ya michuano akiwa na kikosi cha Orlando Pirates dhidi ya RS Berkane. Sio? Walipocheza fainali walitoka sare, lakini kwenye changamoto wamekoja penalty, ilikuwa sare ya goli 1-1. Fahli alifunga kwa upande wa RS Berkane, Thembinkosi Lorch Nyoso alifunga kwa upande wa Orlando Pirates. Kwenye changamoto wamekoja penalty, RS Berkane wakafanikiwa kubeba ubingwa. Mind you, wakati ule fainali ilikuwa moja tu. Ilichezwa Cotonou huku Stade la Meti, Benin. Kwa hiyo akachukua ubingwa RS Berkane. Kwa hiyo kama Berkane atafuzu hapa kuingia fainali, maana yake inakwenda kuwa mechi ya kisasi kwa Fadlu Davids dhidi ya RS Berkane. Licha ya ubora wao Berkane, lakini haikutosha kumfunga kwenye dakika 90. Ililazimika aende kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty na RS Berkane akashinda huko. Kwa hiyo ni Fadlu Davids ambaye amekuwa na muendelezo wa ubora wake. Kikosi cha Simba kina wakati mgumu kuendelea kumkeep. Otherwise, unajua kuna club mogul, timu mikubwa ambayo ina fedha nyingi zaidi kuliko Simba, hususan klabu za Northern Africa, lakini pia South Africa wanalipa fedha nyingi kuliko tunavyolipa sisi hapa. Kwa hiyo kukeep coach ambaye tayari amekufikisheni kwenye nchi ya ahadi, nchi ambayo mlikuwa mnaitamani muda mrefu, ni kazi ngumu hata kwa watani wao wa jadi. Nasreddine Nabi Walikuwa nayo aliwafikisha katika hii hatua, akapoteza fainali lakini akaondoka akaenda Kaizer Chiefs. Na makocha wanafanya hizi kazi sio kwa ajili ya kumridhisha mtu, wanafanya kazi kwa ajili ya wao kutengeneza CV, lakini pia ku earn money, sio? Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza kaja, and of course offers zitakuja. Yaani kwa hiki ambacho amekifanya Fadlu Davids, offers zitakuja. Simba wana kazi kubwa ya kuendelea kumkeep Fadlu Davids ikiwa anatokea South Africa, sehemu ambako ndo nyumbani. Na hivyo tunapozungumza Orlando Pirates imethibitika kwamba next season hawatakuwa na huyu coach Jose Oliveira. Kwa hiyo huenda Orlando akaingia katikati. Of course kuna makocha tayari wanatajwa kwenda kuchukua hiko kiti, hatajwi Fadlu Davids. Lakini kwa hiki anachokionyesha huenda akaanza kufikiriwa kwa sababu ni mtoto wa nyumbani. Huyu ametokea Orlando ujue. Kwa hiyo inawezekana baadaye akasema yeye kijana wetu rudi nyumbani. Lakini pia kuna Rulani Mokwena. Rulani Mokwena ni familia ya wamiliki wa Orlando Pirates, ni ndugu zake. Ameshatimuliwa Wydad Casablanca. Kwa hiyo na mwenyewe pia makocha wao wawili watoto wa nyumbani wanaweza ka opt kumrudisha yeyote. So nadhani nimekujibu kwa ukubwa zaidi.